Mwekezaji amekuwa akitoa hela kila siku tu. Sasa ili kwa wachezaji kwetu sisi itakuwa sio kipya, kwa sababu juzi tu ametoka kwa hapa hela nyingi tu baada ya kuvuka kwenda kwenye fainali. Sasa hilo ni jukumu lake wachezaji, na wachezaji wanajua kazi yao kwamba pesa mwekezaji amekuwa akitoa mara nyingi, kwa wao wanajua jukumu lao. Siwezi kuzungumzia kama baada ya kusema pesa kusikia au hawajasikia nini wanaenda kufanya, kwa sababu ni jukumu lao kuhakikisha kwamba tunapata ushindi na kuvuka kwenye hatua hii kwenda kwenye hatua nyingine. Hicho ndio kikubwa ambacho kiko kwenye kichwa chao na ndio kikubwa ambacho wanatakiwa kufanya kazi.
Mara kibao umeratibu safari za Simba hususan katika jiji la Cairo, lakini safari hii mkiingia katika jiji la Cairo, watu wanaizungumziaje Simba hususan kuelekea katika mchezo wa siku ya Ijumaa?
Kimsingi Cairo Simba inaongelewa tofauti na sehemu nyingine. Sehemu ambapo Simba inaongelewa vizuri na Simba ambapo ni kubwa kwa bara la Afrika, kuna sehemu kama Cairo. Simba inaongelewa kwa ukubwa sana, kama unafahamu hii maongezi tofauti, kwa sababu tayari tumepoteza mchezo uliopita na fahamu katika nchi hii wamegawanyika mara mbili kwenye timu zao kubwa mbili. Zamalek wao always wangependa kuona hadi wanawapoteza, na wako wa Ahly ambao wao wao kuona wanashinda na kwenda kwenye nafasi ambayo inayofuata. Kwa mazungumzo ni yale yale tu, wale wa Zamalek wakijipa imani kwamba si nzuri ya Ahly ya kuweza kwamba hapo mfungo tatu. Kwa mazungumzo hayo.
Ari ya vijana mara baada ya mchezo wa mwisho mlipata sare ya 2-2. Vipi sasa hivi ari ya vijana ikoje kuelekea Ijumaa?
Hali iko vizuri, ndio nasema hali iko vizuri, wachezaji wamefika asubuhi hii, wote ambao tumekuja sawa. Hivi nimekuambia wale ambao wamefunga tayari waweze kupumzika kidogo, na saa 4 kwenda kwenye mazoezi kwanza hapa. Kesho jioni kufanya mazoezi tatu na kujiweka tayari kwa mchezo wetu siku ya Ijumaa. Hali za wachezaji ziko vizuri, morali juu, na kwa sababu kama unaofahamu sisi tunaamini bado tuna nafasi ya kufanya vizuri.